Yule ambaye anayekwenda kwa shetani sababu ambazo
Anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
akizungumzia nyayo na kuangalia tiba ambayo baada ya kwenda
Kuhusiana na leo hii pia hatuisahau na kuangalia inayoleta uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza isipokuwa ni kwa matashi ya Qur'an ambaye
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, watukufu wapenzi wa Islam, karibuni tena katika kipindi chetu cha 9 katika kuzungumzia malezi ya Kiislamu ndani ya Qur'ani. Tumerakizi sana katika halaka zetu juu ya malezi ya kimoyo, kwa sababu moyo ndio station kubwa, ndio kituo kikubwa cha matendo ya mwanadamu ya kila siku, na ndio sababu kubwa itakayomfanya mwanadamu aingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Moyo wa mwanadamu unapokuwa salama ukawa safi, ndio sababu ya mafanikio yake. Katika halaka yetu inayoendelea tutazungumzia kuhusiana na yale tuliyoanza katika halaka iliyopita. Tulizungumza, ndugu yangu katika imani, juu ya tiba, juu ya solution. Tumesema kwamba to understand the problem is the way to solve it. Kuyajua matatizo ndio chanzo cha kuyatatua. Tulijua sababu zinazofanya moyo uwe ni mgumu, moyo uwe ni msusuavu, moyo uwe ni kinachosababisha moyo usikubali haki, usikubali Qur'an, usikubali kuifuata Qur'an. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeyajua, sasa hivi tunazungumzia tiba. Ni tiba gani tuitumie ili kuutibu huo moyo ambao umeharibika? Ndugu yangu katika imani, karibu tena katika kipindi chetu, tushirikiane pamoja katika kuzungumzia hizi dawa ambazo zitakazotusaidia, ni dozi kwa kweli ambazo zitakazotusaidia katika kuutibu moyo wetu. Tumeanza katika halaka iliyopita juu ya imani, tukaizungumzia imani na matunda yake kwa yule mtu atakayejaliwa kuwa na imani thabiti ndani ya moyo wake. Leo hii ndugu zangu katika imani, tutazungumza katika halaka yetu jambo la pili, tiba ya pili ambayo inayomsaidia mwanadamu katika kuusafisha moyo wake. Jambo la pili katika vitu ambavyo vinavyomsaidia mwanadamu kuusafisha moyo wake ni dhikrullahi taala, ni mwanadamu kudumu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama adraka madhikr, ni kitu gani kitakachokujulisha juu ya dhikr? Ndugu yangu katika iman, dhikri inayokusudiwa hapa ni dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa a'dhamu dhikri, na dhikri iliyokuwa kubwa, qira'atul Qur'an, ni kuisoma Qur'an, wa tadabburu maanihi, na kuzingatia maana zake. Tukifanya hivi ndugu zangu, tutakuwa tumeulea, tumeupa tarbia nzuri moyo, na itakuwa ni sababu ya sisi kutengamaa kwa mambo yetu na mambo kwenda vizuri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Qur'an. Anawazungumzia wale watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu pale aliposema, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub walladhina amanu tuba lahum walladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husna ma'ab. Maana ya aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha ya kwamba utaji wa Mwenyezi Mungu, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya moyo kupata utulivu, ni sababu ya moyo kupata uongofu, ni sababu ya moyo kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Allah anasemaje? Alladhina amanu, hakika wale ambao waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, watatmainu qulubuhum bidhikrillah, na nyoyo zao zinatulia na nyoyo zao zikapata utulivu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katoa alamatun tanbih, ala bidhikrillahi tatmainu alqulub, tambua ewe mwanadamu kwamba hakika kwa kumtaja Mwenyezi Mungu basi ndio nyoyo huwa zinapata utulivu. Mwenyezi Mungu anakusudia utulivu gani katika aya hii? Ewe ndugu yangu Muislamu, aya hii ina mafungamano na Na aya zilizopita katika masala ya iman, kwamba unapata utulivu wa nafsi katika maisha yako ya dunia ili uweze kuiandaa akhira yako vizuri, kwani dunia ndio shamba la akhira. Ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, hakika dunia ndugu zangu katika imani ndio shamba la akhira. Iwapo kama Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku utulivu wa moyo katika maisha yako ya dunia, basi utatengeneza future yako vizuri, utayatengeneza maisha yako ya kaburini, utayatengeneza maisha yako ya akhera, utayatengeneza hisabu yako siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabia. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kwamba ala bidhikrillahi, fahamu kwamba kwa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake tatma'innul qulub, ndio nyoyo zinapata utulivu, nyoyo zinapata sakina, nyoyo zinapata utulivu kwa sababu zinajua kwamba nini zinafanya duniani, kwa nini zimekuja katika dunia na zinasubiriwa na kitu gani. Ndugu zangu, hakika ndugu yangu Muislamu, tunasubiriwa na mambo mazito. Mambo yanayotusubiria kesho ni mazito. Usifikirie mambo ni mama, ni mchezo. Hapana. Yale tunayosubiriwa ndugu zangu, faida yake ni hapa hapa, ni lazima tutengeneze. Ikiwa kama hatutatengeneza au wapi, hatuwezi tukafaulu. Ndugu yangu katika imani, imani ina mafungamano sana na kumtaja Mwenyezi Mungu. Hauwezi kumtaja Mwenyezi Mungu kama hauna imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala bidhikrillah, fahamu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ndio roho yako inapata utulivu. Kisha akaendelea Mwenyezi Mungu kutaja faida, alladhina amanu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, waamilu salihat, na wakafanya matendo mema, tuba lahum. Angalia, tuba lahum, hawa ndio waliofaulu, wa husnu maab, na ndio watakuwa na mafikio mazuri. Mungu anakusudia nini na mafikio mazuri hapa? Ewe ndugu yangu Muislamu, mafikio mazuri ni mafikio ya peponi, ni mafikio ya barzakh, watu kuwa wanapata kheri mbalimbali. Kisha mafikio ya kesho akhera, watu kuingia katika pepo, watu wataenjoy katika pepo. Haya ndio mafikio Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakusudia ndani ya aya hii. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tudumu kumtaja Mwenyezi Mungu sana, tudumu kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kwani kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi ndio sababu ya moyo kupata utulivu na kuweza kujipanga vizuri kwa kufanya yale mambo ambayo yatakayokuja kutunufaisha tukishaondoka katika haya maisha mafupi ya dunia. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa mpango mzima wa hisabu siku ya Kiyama, ambao ukisoma katika kitabu cha Sharh Aqidatu Tahawiya unapata mambo ambayo subhanallah moyo wako mwenyewe unaogopa, lakini unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeyajua haya kabla haujaondoka wewe duniani, ili uweze kujiandaa, uweze kufanya arrangement kwa kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi atakapokuwa akikuhesabia yale ambayo uliyoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuzitengeneze nafsi zetu, tumtaje Mwenyezi Mungu sana ili tuweze kuzisafisha nyoyo zetu kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Tukienda katika hatua ya tatu, jambo la tatu ambalo linalosafisha moyo, tena swala hili ndugu zangu katika imani ni swala nyeti kabisa, ni swala la alilmu shar'i. Muislamu unatakiwa uijue elimu ya sheria, alilmu bikitabillahi wassunna, uifahamu ala alaqali, yani ufahamu elimu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ewe ndugu yangu Muislamu, kwa mtu kutokuwa na elimu ni sababu kubwa sana ya kupotea, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amehusia sana pale aliposema kumhusia mwanadamu, ewe mwanadamu, kun aliman au mutaalliman au mustamia. Mtume alihusia kuhusia umma wake kwamba swala la kuwa na ilmu ya juu, baccalaureate mfano kama bachelor degrees, masters degrees, PhD degrees, professor, sio kwamba ni swala ambalo linaenea kwa watu wote. Ni watu maalumu, ni watu wachache ambao Mwenyezi Mungu akawaneemesha kuwapa ilmu hizo za juu. Lakini wanasema ma la yudraku kullu la yutraku jillu. Ikiwa hauwezi kukava hayo tuliyosema katika viwango vya juu vya kielimu, basi na haya machache pia usiyakose. Ndugu yangu katika Muislamu, ndugu yangu katika dini, Wanasema something is better than nothing. Kupata kitu kidogo ni bora kuliko ni kukosa kabisa. Jitahidi katika dini yako uyafahamu machache ambayo unayoona ni muhimu na ni ya msingi katika imani yako na katika Uislamu wako. Ni kosa kubwa sana wewe kukaa hujui unaenda wapi na unarudi wapi. Na hakuna ilmu itakayokuongoza kumjua Mwenyezi Mungu vile vilivyo, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam vilivyo, kuijua sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakiwa, kuijua Qur'ani na Sunna, isipokuwa ni kukaa na kupiga goti na kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuhusia, anasema kun aliman, jitahidi sana uwe ni mwanachuoni, au mutaallima, au uwe ni mwenye kujifundisha, au mustami'an, au uwe ni mtu mwenye kusikiliza. Kama hivi tunazungumza, tunatoa darasa, tunafafanua darasa, na wewe pia ukae usikilize ili ufaidike, uwe na faida, ujue namna utakavyoilea familia yako, malezi ya kiroho ndani ya moyo wako. Ewe ndugu yangu katika iman, ilmu shar'i, kuisoma elimu ya sheria ni moja katika sababu zinazosafisha moyo, kwa sababu ilmu unaposoma unafahamu vitu vingi, vitu vingi sana. Mshairi anasema taallamun, jifundishe, falaisa almar'u yuladu alima walaysa akhul ilmi kaman huwa jahil. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, jitahidi kujifundisha polepole kama hivi. Ndugu zetu wametufungulia televisheni ya Afrika, mashallah tabarakallah, inatolewa mihadhara tofauti kwa lugha tofauti. Angalieni juhudi zinazofanywa na ndugu zetu katika imani. Jazahumullahu khaira, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Wanatoa nafasi zao, wanatoa muda wao, wanatoa pesa zao, ni vitu mali, ni vitu muhimu katika maisha, wanavitoa kwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wewe tu unachotakiwa ukae kwenye kochi yako, upate air condition, usikilize, uangalie, uandike notes ambazo zitakusaidia katika maisha yako wewe. Unataka Mungu akuneemeshe zaidi ya vipi? Unataka Mungu akupe nini? Mungu akuneemeshe vipi wewe? Mshairi anasema taallam, jifundishe, falaisa almar'u yuladu alima, mwanadamu hazaliwi akiwa ni mjuzi. Walaisa akhul ilmi kaman huwa jahilun, na hawalingani kwamba yule mwenye elimu basi awe ni sawa sawa na mtu ambaye hana ilmu. Ewe ndugu yangu katika imani, jitahidi sana kuisoma dini yako, jitahidi sana kufuatilia mambo, anza pole pole, asasiyat, vile vitu, hata kuanza alifu be. Usione kwamba wewe ni mkubwa, una ndevu, una mvi, umezeeka, siwezi kusoma bwana, tunawaachia wadogo. La, unakosea. Ilmu ndugu yangu haina mdogo wala mkubwa. Ewe ndugu yangu katika imani, elimu ya kisheria ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake, elimu ya kuijua sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msingi mkubwa katika maisha yako ya kidunia ili uweze kufanikiwa kesho akhera. Ndugu yangu katika imani, ilmu ina ubora mkubwa sana. Wanachuoni wameifafanua elimu, na ndio maana unakuta mashallah katika ulimwengu wetu wa sasa wa sayansi na teknolojia watu wamejua umuhimu wa elimu, lakini wamejua umuhimu wa elimu katika upande wa dunia, kwa sababu nyoyo zetu zimeathirika zaidi na dunia. Lakini usisahau Mungu anasema na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhusia kwamba akhera ni bora kuliko dunia. Watu wamejua kutengeneza, watu wakabuni ndege, wakabuni simu, wakabuni nini, wakabuni mambo mengi ya teknolojia, ya mambo ya internet, ma website na vitu vingine. Sasa hivi nakwenda ulimwengu wa digital, lakini wamesahau huku ambako ndio mafanikio yao sasa kesho akhera. Wamekusahau huku. Ndio maana unakuta mtu anasema, anathubutu, anasema mimi kwenye dini unidanganyi chochote. Hebu sikiza maneno, maana anachekesha. Anasema eti mimi kwenye dini Hunidanganyi chochote. Yaani mtu yeye anasema hivyo, alifu wala haijui, alhamdu basi anajua vile kumsikia imamu akisema. Yaani hata ukimwambia qala maana yake nini hajui. Asema wewe kwenye dini utaniambia nini? Mimi hunidanganyi. Yaani wewe nani usidanganyika? Yaani hajasoma na ashajua mwenyewe kwamba kichwa chake kimejaa kwamba dini kwanza sikuswali tu. Hapana ndugu yangu, dini sio kuswali. Ukisema hivi unakosea. Unatakiwa ukae usikilize mashehe, usome. Taallam, jifundishe. Falaisa almar'u yuladu alima, mwanadamu hazaliwi akiwa anajua. Na wewe huwezi kulinganiwa, huwezi kuwa sawa sawa na mtu ambaye ana ilmu. Walaysa akhul ilmi kaman huwa ish, kaman huwa jahilun. Mwenye elimu hawezi kulingana na mtu mjinga. Mungu anasemaje? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Wanalingana watu ambao wenye knowledge, wanaojua, na wale ambao hawajui. Kisha mwisho Mungu akasemaje? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja wale ambao walioamini kwa miongoni mwenu kwanza iman, walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa ilmu za juu. Mungu anawanyanyua. Sio kai mimi unidanganye kitu kwenye dini bwana, utanidanganye nini wewe? Unathubutu kusema maneno wala hauna haya, hauna aibu. Soma ndugu yangu, soma. Elimu ni muhimu. Elimu ni moja katika sababu zinazosafisha moyo wako. Ewe ndugu yangu katika imani, tuingie kidogo katika swala hili la elimu. Elimu ina ubora mkubwa, elimu ina utukufu mkubwa, na uzuri kwamba tayari watu wameshajua nini umuhimu wa elimu. Zamani ilikuwa watu wanakaa, unakaa kwa shekhe, unaimbishwa alhamdu, unalima mashamba makubwa. Sasa hivi katika elimu zetu za dini kuna daraja ya ibtidaia, alafu tuna mutawasita, alafu kuna thanawi, alafu kuna jamia, alafu kuna magister, alafu kuna doktora, kuna profesor, yote katika dini, sio upande mmoja tu. Mtu anapojaliwa kupata ilmu huwa anakuwa amejikusanyia vitu vitatu. Ndugu zangu katika imani, lazima tujue amejikusanyia vitu hivi. Wanaona vizuri, wanisikiliza, vitu hivi vitatu. Yaani yule asiyependa kusoma, wewe muangalie, umlilie, umuonee huruma tu. Vitu vitatu. Unapokuwa na ilmu umejikusanyia vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Mwenyezi Mungu anakuruzuku wewe, unakuwa ni ulia, ni mtu wa juu, huyu mtu wa chini. Jambo la pili, unapokuwa na ilmu unakuwa na lutf, unakuwa ni mpole, huwezi kufanana na mtu ambaye asiyejua. Na unapokuwa na ilmu basi unakuwa na mulku, unakuwa na ufalme. Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusiana na haya tulizungumza? Maana wanachuoni wameyafanyia istinbat katika kalimatu ilm. Alilmu yashtamilu ala thalathati huruf. Elimu inakusanya herufi tatu, inakusanya ilmu ain, lam pamoja na mim. Anasema ukipata ilmu kwanza unakuwa ni ulia, umepata daraja ya juu. Unakuwa na ilmu, unakuwa na lam, lutf, unakuwa ni mpole. Unapopata ilmu unakuwa na mulku, unakuwa na ufalme. Mungu anasema katika aya kwanza kabisa unapokuwa na ulia, pale aliposema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja wale watu wenye imani katika nyoyo zao na wale waliopewa ilmu za juu. Walladhina utul ilma, na wale waliopewa ilmu darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua, anakuwa ni hawako sawa sawa na wewe ambaye haujasoma na tena hautaki kusoma. Ewe ndugu yangu katika imani, ilmu, unapopata elimu unakuwa na lutf, unakuwa ni mtu mpole, mtu mtaratibu, mtu sio mtu mpinzani, sio mtu mbishi. Waambiwa mtume amesema hivi, hii bwana ni hadithi, hamna, kapokea nani? Kwanza pengine hadithi yenyewe dhaifu. Yaani wewe kazi yako wadhoofisha hadithi tu, unadhoofisha hadithi tu kwa sababu hutaki kufuata ukweli. Moyo wako umeathirika, hauwezi kuutibu moyo wako kama hauna elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje ndani ya Qur'an? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mwenyezi Mungu anathibitisha sifa ya pili kwa mtu mwenye kupata ilmu, anapata lutf, anakuwa ni mpole. Pale aliposemaje Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujilieni mtume akiwa ni miongoni mwenu nyinyi wanadamu. Azizun alayhi ma anittum, yanamsononesha sana yale ambayo yanayokupateni katika mambo ya madhara. Yani mnapopatwa na msiba na matatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam yamuudhi. Hafurahi kwa Waislamu kupata misiba, Mtume hafurahi. Harisun alaikum, ana pupa kubwa sana ya kuwaongoza. Kisha Mwenyezi Mungu akampa sifa mwisho kabisa, mahalu shahid, akasema bilmuminina raufur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimuona kwa Waislamu, sio kama wale tuliozungumza kuwachukia Waislamu wenzake, bilmuminina, kwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale waliomwamini miongoni mwa Waislamu, raufur rahim, raufur rahim, ni mpole tena mwenye huruma sana kwa Waislamu. Ewe ndugu yangu katika imani, wanachuoni wanasema inna rafata alhabib alayhi salatu wassalam lan yatahaqqaqa illa bima a'tahu Allah subhanahu wa ta'ala min khazaini as-samawati wal ard ala wa huwa al-Qur'anul Karim. Wanasema hakika upole wa Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume Mwenyezi Mungu asingempa upole huo isipokuwa ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia hazina za mbingu na ardhi ambayo ni Qur'ani tukufu. Ewe ndugu zangu, ewe ndugu zanguni katika imani, upole ni miongoni mwa sifa za Waislamu na huruma ni miongoni mwa sifa za Waislamu. Tunatakiwa tusifike na sifa hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kubwa. Hadithi ambayo kisa kilichotokea kwa Usama bin Zaid wakati yule bwana alivyomfuata na upanga, alikuwa ni kafiri, amewapiga vita Waislamu, alafu Usama bin Zaid akamkimbiza. Alivyomkimbiza wakati anataka kumuua akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akakubali kwamba yeye ni Muislamu. Usama bin Zaid akamkata kichwa. Baada ya kumkata kichwa, Usama bin Zaid alikuwa na sababu kwamba huyu jamaa anasema la ilaha illallah Muhammad, kwa sababu ni uoga kwamba anaojua nitamuua tu, kwa hiyo mimi lazima nimuue. Alivyokwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam wajua alifanya nini? Alisema ya Usama, ewe Usama, umemuua Muislamu amesema la ilaha illallah, utasema nini siku ya kiyama, siku hiyo roho itakayokuja, itakapokuja wewe utafanya nini, utasema nini? Usama anasema tamannaitu, nilitamani mimi laiti ningesilimu ile siku, ile tukio lisingenitokea. Angalia vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma na Waislamu, kusema tu kalima tu ya la ilaha illallah. Tena huyo tena alikuwa ni kafiri, anawapiga vita Waislamu. Usama anasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu bwana amesema neno hili kwa kuogopa kifo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia wewe umepasua roho yake ukamwangalia ndani. Ya subhanallah, Allahu akbar. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha maswahaba zake, bilmu'minina raufur rahim. Ndugu zangu katika iman, sifa ya tatu ambayo anajichukulia, anajipatia yule ambaye mwenye kufanya juhudi katika kutafuta ilmu, anapata ufalme. Mwenyezi Mungu anamruzuku ufalme. Ukiwa na ilmu wewe ni mfalme. Na sio lazima wewe kuwa mfalme basi ni lazima uwe na nchi au nini. Unakuwa na ufalme kwamba wewe uko tofauti na watu wengine. Hadithi ya Suleiman. Suleiman alayhi salam alipewa khiari ya vitu vitatu: achague ufalme, achague ilmu na achague utajiri. Katika hivi vitatu, ufalme, ilmu, utajiri, achague kimoja. Suleiman akachagua ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa vyote. Ukisoma katika kisa cha Nabiiullah Suleiman utafahamu kiwazi kabisa ufalme wa Suleiman ulikuwaje, utajiri wa Suleiman ulikuwaje, ilmu ya Suleiman ilikuwa vipi. Mungu mwenyewe anathibitisha kwamba laqad ataina Dauda wa Suleimana ilma, tumempa Daudi na Suleiman ilmu.
Kisha Nabiullah Suleiman akamrithi baba yake, akamrithi vyote. Hizo zote ni kheri na baraka za ilmu. Ndugu yangu katika imani, tujitahidi kusoma na kufuatilia mambo yanayohusu dini yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yani ilmu ni muhimu sana katika maisha yetu ya sasa hivi. Unapokuwa hauna ilmu, basi ujue katika dini utafanya mambo mengi makosa, utafanya mambo mengi ambayo wewe unadhani kwamba ni ya sahihi, lakini kumbe ni makosa. Miongoni mwa ubora wa kusoma, ndugu yangu katika imani, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika wale ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni watu gani? Wana wachuoni. Wanawachuoni wanamuogopa vipi Mwenyezi Mungu? Kwa sababu wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanazijua sheria za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa hiyo wanafuata, wanafanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia, na sio vitu vingine. Ewe ndugu yangu Muislamu, jitahidi sana kufaidika na hizi faida tulizozijua, tulizozisoma katika swala zima la ilmu. Unapokuwa na ilmu unakuwa na vitu vingi. Unapokuwa na ilmu unakuwa tayari unaweza pia kuwaongoza ndugu zako, unaweza kuwafaidisha ndugu zako. Familia yako ni muhimu. Mama wa nyumbani, ewe dada yangu unayenisikiliza, ewe mama unayenisikiliza, jaribu sana kutumia njia nyingi za kutafuta ilmu, ikiwemo chaneli yetu hii ya Africa TV. Inakujia chumbani kwako, inakujia kwenye sitting room yako ukiwa katika kiyoyozi kizuri, air condition safi. Ifungue flat yako safi, usifungue channel 5 ya miziki, usifungue television ambazo wewe hazitakusaidia. Nufaika na halaka moja ya ilmu ili iweze kuwa ni hoja kwako wewe siku ya Kiyama. Ewe ndugu yangu katika iman, watu wanapoteza umri wao, watu wanapoteza nyakati zao kusherehekea na kuangalia mapicha ambayo hayana maana, hayana msingi, badala ya wewe kukaa ukasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu ukafaidika kwa unakwisha, ukaenda ukaifaidisha familia yako, watoto wako, ndugu zangu, vijana wako, mabinti zako. Jaribu kuweka wakati maalum kwa ajili ya familia yako, uifundishe, uielimishe. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema fadhfar bidhati din? Anamuhusia yule kijana anayetaka kuoa, chagua mwanamke mwenye dini. Na wewe mwanamke, chagua kijana unayemwona ana dini yake, ili muweze kupata kizazi kizuri. Kwa haya machache, ndugu yangu katika iman, na kuomba ujitahidi katika hali na mali kuweza kuyatekeleza haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe ilmu yenye manfaa katika dunia na akhera. Mwenyezi Mungu atupe kizazi kizuri. Mwenyezi Mungu atupe kizazi chema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu ambayo itakayotufaa ndani ya dunia na akhera, na tuweze kuieneza na watu waweze kufaidika nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlasi katika matendo yetu. Kwa haya machache tuliyozungumza, tukutane tena katika halaka nyingine ya kumalizia katika nukta yetu ya tatu katika kuizungumzia ilmu na kusafisha moyo kwa kuitumia ilmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo
Zinapelekea mtu kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
Kwa watu ambao hawaelewi, anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayependa kwa shetani akampi Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Sababu mwanadamu ambaye anaeleza isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda kwenda ndugu yangu Muislamu, sababu ambazo kuwa na moyo mgumu,
Akizungumzia
kuhusiana na nyayo leo hii
pia hatumsahau Nabii Yunus
kuangalia tizama ambayo inayoleta shida,
baada ya kwenda Mwenyezi Mungu
uamini ya kwamba
Mtume alayhi salatu wassalam.